Mimi sijakuomba kwamba unishauri, ila nimejaribu kukuelezea matatizo niliyopitia kama rafiki yangu. Na katika kitu ambacho rafiki yangu ukijui, hamna watu ambao siwaamini kama watu wa dini, kwa sababu wao ndo wanafanya mambo mengi sana mabaya, machafu, machafuko yote yapo huko, lakini wanabeba tu lile vazi kwamba wenyewe ni wachungaji, basi wanafanya mambo mema. Ila mimi sitaki sana kuwazungumzia wala kufika huko. Ushanielewa ndugu yangu? Mimi nimekuja kwako, nimekuelezea unisaidie kama rafiki yangu.
Shaka Zulu, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na ni msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa nini? Kwa nini unang'ang'ania kusimama sehemu ambayo kabisa unaona kabisa unaenda kuingia motoni mzima mzima? Wapo waliokuwa zaidi ya wewe, walikuwa kwa kina Simoni, walikuwa wachawi, wana nguvu wakubwa, lakini walikubali na kulifuata neno la Mungu. Kwa nini wewe Shaka usikubali?
Hebu sikia rafiki yangu, mimi sitaki nikuharibu wewe kwenye imani yako ambayo tayari unayo. Lakini kikubwa ambacho mimi nilikuja kuomba hapa ni hifadhi mimi pamoja na mpenzi wangu. Kwa sababu wale jamaa nimeamua kuacha mali zote, kila kitu chao, ili mradi wasinisumbue. Mambo yatakuja kukaa sawa, mimi nitaondoka. Lakini masuala ya imani sijui na nini, naomba nikuachie wewe na mimi niachie imani yangu. Na kuhusu swala la kufa, mimi sitokuja kufa ndugu yangu. Ndio maana nilikwambia nina kinga kama kuliko unafikiria wewe. So mimi naomba niende ndani kama umemaliza ndugu yangu.
Shaka, nikikutazama katika macho ya kiroho naona kabisa kuna vitu vimekushikilia, kuna kamba zimekufunga kila sehemu. Ndio maana unapata ujasiri wa kuzungumza, kwa sababu wewe umefungwa, huwezi kuona. Ninaona Roho wa Mungu ananishuhudia, niombe na wewe. Rikandarabusakashaka riko saka. Baba Mungu uliyemuumba mbingu na nchi, tazama kijana wako huyu Baba yuko hapa, nahitaji ukamfungue, umpe neema ya kuona. Najua huyu ni pepo mchafu aliyefunga fahamu zako, na mimi nasema Mungu, shughulika na kijana huyu.